Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amepokea jengo la abiria lilokarabatiwa ikiwa ni agizo la utekelezaji wa agizo lake alitoa mapema mwaka jana. Ameushukuru uongozi wa jiji kwa kutumia fedha za serikali shilingi milioni 29 na shilingi milioni 5 kutoka kwa kata ya Sisimba kukarabati jengo hilo, ambapo awali kabla ya hapo lilikuwa limechakaa na kuvuja. Ameagiza wapiga debe na mamalishe wasiondolewe bali wasajiliwe na kupewa vitambulisho vya kufanya kazi katika stendi hiyo, na amewataka wadau wa stendi waboreshe usafi katika stendi hiyo. Pia mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla ameliagiza jiji la Mbeya na uongozi wa kata kukaa na kukubaliana namna ya kuboresha huduma ya choo, gesti na taa katika stendi hiyo.
Kwa nafurahi kwamba mambo makubwa haya ya kukarabati jengo na pale pa kuingilia yamefanyika, na wapongeza sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mimi hii ndio kata yangu, mimi ni mkazi wa Mheshimiwa Diwani, tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa, na mimi wananiletea barua leo unahitajika kwenye kikao cha mtaa. Kwa hiyo mimi kata ya Sisimba ni mkazi. Sasa nitakuwaje mkazi alafu stendi mbovu? Kwa Mheshimiwa Diwani unampa ushirikiano na mheshimu kama diwani wangu, lakini yeye hana siasa, hana mambo ya vyama, hapa ni kazi tu. Na wenzake wanamwonea wivu, lakini yeye hana mambo ya umbea ya porojo porojo, yeye anamuona mkuu wa mkoa kwa kazi tu. Na madiwani wengine wakuige, wasiendelee kupiga mawe na kutengenezea majungu, kwa sababu wewe unashughulikia maendeleo. Hata leo nilitegemea tena wa chama chake wamuunge mkono kuja hapa, hawapo, wamenuna kwa sababu eti alimwambia mkuu wa mkoa na stendi imetengenezwa. Kwa nini ulimwambia mkuu wa mkoa? Sio sawa. Mkuu wa mkoa ni kusaidia maendeleo ya vyama vyote, viongozi wote waliochaguliwa. Na mwisho yote, mkuu wa mkoa ndio serikali, na serikali iliyoko madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mkiona Mheshimiwa Rais akienda, wabunge wa vyama vya upinzani wanamlilia yeye, na yeye Mheshimiwa Diwani lazima amlilie mkuu wa mkoa. Na hata hapo amemsikia ameeleza mambo ya taa, ameeleza mambo ya choo, ameeleza mambo ya gesi hapa stendi, anamwambia mkuu wa mkoa. Hayo ndio maendeleo. Kwa hiyo wewe chapa kazi, usiwe na wasiwasi. Acha wanune, lakini mwisho ya yote wananchi hawa ndio wamekuchagua, watakuuliza. Wewe ukaambia, unajua mimi nilikataza kushirikiana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanakuambia kwa nini kushirikiana, watakunyima kura. Hivi leo umefanya jambo zuri sana. Sasa leo tunazindua hii stendi, haikuwa hivyo, lakini wametusaidia wenzetu hawa wa Pepsi, na washukuru sana. Walipotuona tunahangaika, wakagundua vitu viwili havikuwemo katika gharama au katika mkataba. Moja, uwekaji wa umeme haukuwemo, na pili, hivi viti vya kusubiria havikuwemo. Wao wamefanya, na washukuru sana. Nawashukuru Pepsi kwa hivyo wametuwekea na mabango yao, mafriji yao, lakini wana mchango walioutoa. Kwa hiyo nilipoenda wiki iliyopita Pepsi wakaniambia ile stendi inazinduliwa lini? Nikamwambia niko tayari, kwa sababu nilitaka na wao kuwashukuru kwa namna ambavyo wamefanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Watu wetu watapumzika hapa, lakini pia na wenyewe watatangaza bidhaa zao, lakini kama alivyosema, tutaendelea kushirikiana nao chochote wanachokipata katika biashara zao, na wenyewe wataona namna ya kuendelea kushirikiana na jamii. Tunawashukuru sana. Wakati tunazindua leo na kupokea hili jengo, naomba niseme mambo mawili. Moja, stendi hii ni stendi kuu hapa Mbeya, stendi kubwa inahusisha magari mengi, ina changamoto zake, lakini nilipokuja wakati natoa maelekezo nilisema yafuatayo, na leo narudia. Vijana hao wote hao wanapata riziki hapa wote. Hawa leo tusipowawekea mazingira mazuri, wanaweza karudi mtaani wakawa Wakorea weusi. Na mimi kila nikija hapa, haiwezi kupita wiki sijaja hapa tena jioni, sijawahi kushuhudia kibaka au mtu analalamika hapa kaibiwa benki kafanya nini. Ni vijana ambao wamejitokeza wako hapa.
Wananchi nao wakatoa la kwao la moyoni, wakamuomba mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla kuwasaidia kuhusiana na jeshi la polisi kutumia nguvu kuwaondoa stendini hapo. Haya ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla kwa jeshi la polisi.
Baada ya tamko langu, nataka mkae watambuliwe vijana wote wanaofanya kazi hapa, ili hawa polisi na uongozi mzima wapewe majina yenu kwamba mnafanya kazi hapa, na baadaye tutaweka utaratibu, mtapata mpaka uniform, mtakaa hapa. Kwa hiyo na nyie polisi, baada ya agizo langu hili sasa, shirikianeni na uongozi. Kwa leo tumesema vijana hawa ni rasmi wanakaa hapa, watasajiliwa, watawekwa katika utaratibu mzuri.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.